Nadhani tukifanikiwa kumpata yule dokta niliyomuuziaga mtoto wangu mmoja, yule anaweza akaniambia mimi mwanangu mmoja yuko wapi. Walau nikimpata huyo naweza nikafarijika.
Wewe una akili, na ndio maana nikikwambiaga una akili unabisha. Mtu unauza mtoto, wenzako wanauza mashamba na majumba, eti wewe unasema waziwazi umeuza mtoto. Ukimwadisia mtu si anakuona wewe majinuni. Kwanza mimi naondoka, sina muda wa kuendelea kukaa na mtu mjinga kama wewe.
Mjinga shangazi yako wa shamba ndo mjinga. We mpumbavu nini? Mimi ujinga unaanzia wapi? We mwenyewe ungekataje ile ofa ya dokta? Yaani mtu anakwambia anakupa milioni 2 umpe katoto kachanga, na mke wangu alijifungua watoto watatu. Sasa kwa maisha yalivyokuwa magumu, wewe unaweza kulea watoto watatu wewe? Unaongea vitu kama mpumbavu, pua imekuchongoka kama mshumaa.
Chupi kilemba. Wewe mbona mimi sasa hivi una ndevu kama stiliwaya za kusugulia sufuria za mama ntilie wa Mwananyamala. Mjinga mmoja. Sasa kwanza, kwa hakuna ulazima mimi kuendelea kukaa na mtu mjinga. Naondoka. Unanichosha, unanyonya damu.
Alafu wewe kumbe ndo maana niliambiwa mwalimu mkuu mamako. Wewe hapo wewe mtoto wa mama ulikuwa unasoma mwalimu mkuu mamako.
Unataka kumaanisha kuwa huyu mtu ninayemuona hapa kwenye hii picha sio wewe? Una hakika? Haki ya Mungu tena nakuapia mamangu, babangu mwanaume, mamangu mwanamke, japokuwa simjui. Mimi ninavyokuambia naitwa Chaunabe, namfahamu babangu tu. Babangu mimi alikuwaga mlevi, nilivyokuwaga mdogo alinipotea tu ghafla, nikawa nalelewa tu na watu wa mtaani. Hivi ninavyokuambia pale mtaani kwetu mimi maarufu, watu wamenilea tangu nikiwa na miaka 6. Unataka kumaanisha kuwa mama yako humfahamu hadi umri huo uliokuwa nao, si ndio maana yake?
Pumbavu! Mbona kama unanitukana matusi ya rejareja? Mwalimu mkuu mamangu kivipi vipi? Mimi mwalimu mkuu nahusiana naye wapi? Mamangu mimi mkulima mjinga wewe.
Kweli nimeamini watu weusi watu wa mwisho kuumbwa, yaani udongo wenye rangi uliisha, ndio maana wao ikabidi makombo makombo wapakazwe pakazwe. Sasa wewe ukiambiwa mwalimu mkuu mamako unakuwa umetukanwa tukanwa kivipi hapo? Kwani walimu hawafai kuwa na watoto? Mpumbavu, hujasoma bogas.
Wewe kumbe unajifanya mjanja kunizidi. Kumbe wewe mtoto mdogo tu. Na lazima mwaka huu nikubandue, nakwambia. Ndiyo, nitakubandua hizo ndevu zako, pumbavu zako.
Yaani tena huyo mama ndo namtafuta kweli kweli, maana sio mama ni nyama. Nasikia baba aliniambia eti alivyonizaa alinitupa kwenye mfuko wa rambo mimi nife. Baba yangu ndo akaniokoa, nikaanza kuishi naye mimi na yeye. Baba yangu kalea kwa shida jamani, japokuwa amepotea sijui alipo. Mama yangu mimi simjui na sitaki hata kumjua.